Wajasiriamali wanaofanya biashara soko la Majengo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamemwomba mkurugenzi wa manispaa hiyo Anderson Msumba kuwaondosha wajasiriamali wengine kwenye maeneo ya pembezoni mwa barabara, badala yake wote wakusanywe kwenye soko hilo wafanye biashara kwa pamoja, kwa kuwa wateja wao lazima waje hapo, jambo ambalo litawafanya wamudu marejesho ya mikopo yao na soko hilo kuwa na tija kwao.
Soko hili tumeanzia kuuzia humu tukiwa tuna maji machafu, watu wanasema tunavua samaki, yani kila aina ya takataka zilikuwemo humu. Tukatolewa hapa tukapelekwa kule nje. Kule nje kwa kweli maji yanatufurika, kila kitu ikawa mtihani. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkurugenzi kutujengea soko kama hili la kimataifa. Tunasema Mwenyezi Mungu amuongoze. Tunakuja kuna changamoto za biashara. Sasa hivi changamoto za biashara tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto kidogo zinaenda vizuri kwa kutokana miundombinu aliyotufanyia nani mkurugenzi. Na sisi tunazidi kumwombea. Changamoto inatutatiza sana hapa katikati. Tunaomba the best pale katikati watoke barabarani. Wale wanatupa changamoto, inapofika jioni watu wote wanahamia kule. Sisi hapa tunakuwa hatuna biashara. Haya, changamoto ya pili, vibanda viko karibu na soko. Tunaomba atutolee ili watu wajae wafanye biashara. Kama sisi wakina mama wajasiriamali wadogo, tunasomesha watoto, tunakula kwa shida, ili tupate wateja, tuwaendeleze watoto wetu.
Naitwa Angel Charles Weja, mwenyekiti wa mboga mboga soko la Majengo. Changamoto tuliyokuwa nayo tulianzia pale nje. Tulikuwa tunauza pale nje katika mazingira magumu sana. Tulimlilia mkurugenzi wetu, hatimaye alitupatia ili banda la kuuzia. Baada hapo alitupatia na mtaji. Tulipatiwa milioni 14 za kuendeleza biashara yetu, ili tuweze kuendeleza biashara katika soko letu la Majengo. Maana mkurugenzi ametupendelea, katuwekea umeme. Tulikuwa na changamoto kubwa sana pale nje, mvua zikinyesha tulikuwa hatukai vizuri.
Ombi la wajasiriamali hao limepokelewa na mkurugenzi huyo aliyefika kwenye soko hilo kukabidhi viongozi ambao watasimamia kero mbalimbali za wafanyabiashara ndani ya soko, huku akisema kuwa ameamua kuliwekea umeme soko hilo ili wafanyabiashara wote waendeshe shughuli hizo mpaka usiku wa saa 4, hali ambayo itaondoa visingizio.
Soko tumeweka umeme sababu tufanye biashara mpaka saa 4 usiku. Saa 4 usiku. Ndio tumeweka umeme. Kwa hiyo hatutegemei mtu jioni atoke nje ya soko. Na sasa hivi kwenye kikao cha wiki ijayo, hata hii sheria nataka kidogo ibadilike. Ibadilike. Kwa nini ufungue soko saa 1? Tunataka soko lifungue saa 12? Saa 12. Saa 10 sababu samaki hawa wanaingia usiku alfajiri. Sasa haina maana mtu aje samaki akae nje mpaka saa hapana. Kwa soko hili soko litafungua saa 12, litafungwa saa 4. Saa 4. Tukajenga soko hapa, au mtu mwingine aje auze nje, sehemu ambayo sio salama. Sio salama, haiwezekani. Lazima wote turudi kwenye soko. Hii hela kama sio hivyo tungejenga nini? Madarasa. Lakini tumejenga soko ili watu wafanye nini?
Wafanye biashara.
Wafanye biashara. Kwa mimi naomba sana wana Majengo. Kama biashara ya sokoni aje soko, nafasi zipo. Na soko limejenga kwa ajili ya wana vile niseme, sababu sisi halmashauri hatuwezi kupa mkopo kwa njia njiani. Lazima uwe sehemu la rasmi. Mimi naomba sana tuje sokoni tufanye biashara. Kama una shida ya mtaji, akina mama hamna umri, njoo uunde kikundi cha watu watano, njoo uchukue nini? Pesa. Vijana mwisho miaka 35, njoo uchukue pesa. Lakini unaweza kufanya biashara sehemu rasmi. Na sisi halmashauri tutaendelea haya maeneo kuyaboresha, kuweka miundombinu rafiki. Lakini sasa mnatia moyo, yani kama tunajenga masoko mnaingia mnafanya biashara, na sisi mnatia moyo. Kama tunajenga masoko bado mnakaa sehemu ambayo sio rasmi, kidogo inavunja moyo. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wana Majengo na Kahama, tuje sokoni tufanye biashara. Tufanye biashara. Na maeneo bado yapo, si ndio? Yapo mengi tu. Na msipeane hivi vizimba au meza kwa kujuana. Lakini rai, najua kuna watu humu ndani sio wafanya biashara, lakini wana vizi. Niombe. Ili soko lijengwe kwa ajili ya wafanya biashara. Lakini wewe kama una kisima chako unapangisha, usiwe kumkomoa huyu nani maskini. Na mimi nimesema Mimi nimesema ukiwa na bei ya ajabu tutakunyang'anya, sababu ile mali ya halmashauri, mali ya halmashauri, na lengo ni kusaidia mwananchi maskini. Kwa hiyo rai yangu, wenye vizimba na tunawajua, usifanye biashara ile kizimba kumnyanyasa maskini, tutawanyang'anyeni. Kwa nani aingie ndani, nani atoke, ni swala la uongozi. Taratibu, kanuni zote ndani ni za uongozi. Sisi tunapewa tu taarifa kwamba leo ameingia huyu, ametoka huyu. Kazi ya halmashauri ni kusimamia zile ni sheria, lakini uendeshaji wa soko chini ya uongozi. Lakini niseme hili soko ni la kwetu, sababu hizi hela ni kodi zetu, ni kodi zetu. Tufanye biashara, tufanye biashara. Nadhani tulipeana muda, mtafanya free, afu kuna muda tunaweza mwanzo kulipa nini? Kulipa kodi, kusudi hii kodi iende kufanya kazi nyingine. Bado tunahitaji masoko mengine, bado tunahitaji huduma za elimu na afya. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, uongozi kuweni waadilifu, kuweni waaminifu, kwa sababu mmeaminiwa.
Hata hivyo, nao viongozi waliokabidhiwa na mkurugenzi huyo wamemhakikishia soko hilo lazima liwanufaishe wafanya biashara hao pamoja na wananchi wa eneo la Majengo ambao wamesogezewa huduma hiyo karibu.
Kabidhi barua kwa kipindi cha miaka 3, na mimi nataka nizungumze mbele yako, nitakuwa mwaminifu. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kiongozi, na kamati yangu nitakayohitaji hapa mbele yako, na katibu wangu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa soko na ndiye mratibu wa soko. Pili, nitakuwa karibu na wafanyabiashara ndani ya soko la Majengo. Tatu, nitakuwa msimamizi, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima uwe na vitu vitatu au vinne: kujua kuwasimamia wafanyabiashara na kuwaongoza. Jambo la nne, nitakuwa mbunifu ili kusudi kujiwezesha kutoka hapa tulipo twende mbele zaidi kama ulivyo mbunifu.
Tunaomba tukushukuru sana na tunaomba tuahidi tu kwamba uongozi wa soko la Majengo tutakuwa waaminifu, tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wafanyabiashara walioko hapa, lakini pia tutafanya eneo hili kuwa sehemu salama na la amani ili kuvutia hata wale ambao tunawaongelea wa nje waone kwamba ni sehemu salama ya wao kuleta biashara zao hapa na kufanya hapa. Kwa hilo ndilo tunalokuahidi, na tutasimamia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa mapato yote ambayo yanakusanywa ndani ya soko.
Jina naitwa Mkola Kabari, diwani viti maalum tarafa ya Kahama mjini, ambaye ninaishi Majengo, natumika nikiwa Majengo. Kwanza napenda kumshukuru sana mkurugenzi na timu yake nzima. Soko hili lilikuwa halitamaniki. Kuna kipindi tumekuja kulikagua, kwa kweli lilikuwa kwenye hali mbaya sana. Lakini mpaka leo hii hawa watu wameweza kuingia humu na kuweza kufanya biashara. Naomba nimshukuru sana mkurugenzi na timu yake nzima ya manispaa kwa hatua hii walioifanya. Lakini bado kuna changamoto ya watu ambao wanasema wamekataa kutoka kule The Best kuja humu sokoni. Tunachelewa, hasa sisi wanawake. Tunachelewa. Huwezi kupewa mkopo ukiwa barabarani. Unatakiwa uwe na eneo upewe mkopo. Tuko tayari kutoa mikopo. Halmashauri yetu imejitosheleza, imesheheni kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana na kina mama na watu wenye mahitaji maalum.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda, Kahama TV.